Mkoani Mwanza ambapo Rais Dr. John Magufuli ameziagiza wizara za viwanda na fedha kuondoa vikwazo kwa wawekezaji wa ndani ikiwa ni pamoja na kuondoa msamaha wa kodi wa muda wa matazamio pale miradi inapoanzishwa kama inavyofanywa kwa wawekezaji wa nje. Agizo hilo amelitoa wilayani Magu wakati akizindua viwanda vitano vya kutengeneza bidhaa mbalimbali, ambapo Rais Magufuli amesema sio sawa wawekezaji wa nje kupewa misamaha wakati wa uanzishaji wa miradi hiyo, huku wazalendo wakitozwa kodi hiyo kwa kuwa inawanyima fursa wawekezaji wa ndani kukua kiuchumi.
Wawekezaji kama hawa, ninafahamu huwa mnatoa tax holidays kwa wawekezaji wanaotoka nje, mnawaambia utakaa kwa kipindi fulani bila kulipa kodi mpaka utakapojijengea uhalali. Na mara nyingi wawekezaji wa namna hiyo wanapotoka nje, anakaa hiyo miaka 5, baadaye kama ni kiwanda anakiuza, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Akishamaliza miaka 5 anaondoka, anakuja mwingine naye anapewa tax holiday. Ndio tumekuwa tukiliwa hivyo Watanzania. Nenda ukaangalie hoteli za Dar es Salaam tulizoziwekeza kwa watu wengine, mchezo ni huo huo. Sasa ninawaomba wizara hizi, Wizara ya Viwanda na Wizara ya Fedha, ambao ndio mnahusika kamilifu, muanze kuendelea kuangalia ni namna gani mtawawekeza na kuwawezesha wazalendo hawa kama wakina Rakairo.
Ni Rais Dr. John Magufuli. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Rakairo David Airo amesema changamoto inayowakabili wawekezaji wengi hapa nchini ni uingizwaji holela wa bidhaa kutoka nje ya nchi.
Kifupi kilichopita tumepata shida tofauti kidogo kutokana na bidhaa ambazo zinatoka kwenye nchi za jirani kuwa na unfair competition kidogo, labda inatokana na kodi ambazo zinakuwa zimewekwa kule au tofauti katika Afrika Mashariki, zikifanya kwamba bidhaa za kule zinatoka zinaweza kafika zinakuwa kwa bei ndogo au zinakuwa zinaweza zikafika ndani ya nchi bila kulipiwa kodi.
Ambacho tunashughulika nacho ni ushindani ulio sawa. Unakuta mtu analeta bidhaa, yeye alipi kodi, alipi ushuru. Hiyo hatutakubali. Ushuru uliokubaliwa kwa misingi ya customs ya East Africa lazima ulipwe, na ndio tatizo lilipo, na nipende nikiri kwamba bado tuna mapungufu katika eneo hilo.